بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 18 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1444, kama tulivyozungumza tutaanza insha Allah taala kusoma kitabu siyam kutoka katika kitabu Akhsar al-Mukhtasarat للإمام محمد بن بدر الدين ابن بلبان الدمشقي رحمه الله تعالى. Na hiki kitabu Akhsar al-Mukhtasarat ni matan inayotegemewa sana katika madhhab ya al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala. Na kama nilivyotaja katika kikao kilichopita kuwa wako wanaovyuoni wengi ambao wameisherehesha hii matan, na sisi tutachukua kitabu Siyam kwa munasaba wa kukaribia mwezi wa Ramadhani. Tutasoma kitabu Siyam peke yake, kisha turudi katika darasa zetu kama kawaida insha Allah. Qala rahimahullah ta'ala, kitabu Siyam. Qawluhu kitabu Siyam, الصيام والصوم لغة الإمساك. وسمى الصيام أما الصوم funga. Katika lugha ya Kiarabu الصيام ni al-imsak, kujizuia. ومنه قوله تعالى في قصة مريم إني نذرت للرحمن صوما. معنى الصيام في هذه الآية الإمساك عن الكلام. Katika hii aya maana ya saumu imekuja kule kujizuia kutokamana na kuzungumza. ومعنى الصيام في اصطلاح الشارع أما شرعا معنى الصيام الإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس، kujizuia kutokamana na vile vinavyofuturisha kuanzia kupambauka kwa alfajiri ya kweli mpaka kutua kwa jua. Kwa kule kujizuia kutokamana na vile vinavyofuturisha kwa nia ya saumu kuanzia kupambauka kwa alfajiri mpaka kutua kwa jua, hii ndiyo saumu katika sheria. وصيام شهر رمضان واجب بدلالة الكتاب والسنة والإجماع. Na kufunga mwezi wa Ramadhani ni wajib kwa dalili ya Qur'an, Sunna na ijma'. Tukija katika Qur'an, يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga mwezi wa Ramadhani kama walivyofaradhishiwa ibada ya somo waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikafika paka kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Kwa kufunga ni wajibu katika mwezi wa Ramadhani kwa dalili ya Qur'an. Kadhalika wa min as-sunnati قول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. Kwa katika nguzo za Uislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja saumu ya Ramadhani. Kwa hiyo hii ni dalili katika sunna kuwa saumu ni wajibu. ونقل غير واحد من أهل العلم الإجماع على وجوب صيام شهر رمضان. ومن كل zaidi ya mwanawachuoni mmoja, wanawavyuoni kadhaa, ijma' ya wajibu wa kufunga katika mwezi wa Ramadhani. Wa huwa min al-ma'lumi min dini al-islam bidharura, ni jambo ambalo linajulikana, hakuna mtu asiyejua kuwa kufunga mwezi wa Ramadhani ni wajibu, kila Muislamu afahamu hilo. وممن نقل الإجماع ابن قدامة رحمه الله تعالى المقدسي في المغني، والنووي في المجموع، أو نوفيونا من كل إجماع. Na wengi na wengi mbali na hao tuliowataja. Kwa ni katika kuzungumzia suala la nini la saum na wajibu wake. Na hikmatu mashru'iyyati as-siyam, hikma ya kuamrishwa ibada ya saum. من الحكم لمشروعية الصيام أولا شعور الغني والمكتفي بما يشعر به من منعته الفاقة عن إتمام حاجاته من الطعام والشراب. Katika hikma ya kufaradhishwa ibada ya saum ni ili yule aliye na uwezo anayeweza kujitosheleza awe atahisi na yeye shu'urul ghani wal muktafi bima yash'uru bihi man mana'athu al-faqatu an itmami hajatihi min at-ta'ami wash-sharab. Ahisi yule tajiri au mwenye uwezo anayejitosheleza kile anachokihisi yule ambaye amezuiliwa kwa umaskini wake kutokamana na kile anachokihitajia katika kula na kunywa. Bimaana wapo katika watu ambao ule umaskini waliokuwa nao mpaka washindwa kupata kile watakachokitia katika tumbo lao cha dharura wakati mwingine, na kuna wengine ambao hawajui kitu chaitwa njaa katika maisha yao. Allah amewafungulia katika dunia. Bimaana akiamka kuanzia asubuhi yeye aweza kula chakula chake cha asubuhi vizuri, saa 4 pengine akapata chai yake ya saa 4, ikifika wakati wa ghadaa akala chakula chake cha mchana vizuri, ikifika jioni baada ya asri pengine ana chai yake ya jioni, na usiku pia akala na asha. Alhamdulillah. Na hili si lazima awe tajiri, aweza kuwa ni muktafi, mtu ambaye amepata kile cha kumtosheleza akala kiasi. Sasa huyu hawezi kujua ile hali anayoihisi yule maskini akamfahamu. Na ndio maana utaona kuwa ikifika katika mwezi wa Ramadhani mara nyingi sana watu huwa na uwepesi wa kutoa na ukarimu sana, sababu mtu ahisi kile anachokihisi ndugu yake. Kwa hiyo katika hikma hii, siyo hikma yote, miongoni mwa hikma ni kuwa awakumbuke wale ndugu zake ambao Huwa ni kawaida yao maisha yao waishi hivyo. Yeye ameingia katika ibada ya somo. Kuna wengine ambao waishi hivyo maisha yao, hawana cha kutia mdomoni. Kwa awakumbuke wale ndugu zake. Na hili jambo latilia nguvu ule undugu baina ya Waislamu. Kadhalika katika hikma, anna al-insana hinama yamtani'u 'an at-ta'ami wash-sharab. Katika hikma, anna al-insan hinama yamtani'u 'an at-ta'ami wash-sharab, huyu mtu anapojizuia yeye kutokana na kula na kunywa, akajizuia, wayash'uru bi ahamiyatiha wa hajatihi laha, akahisi katika nafsi yake ule umuhimu wa kula na kunywa na namna anavyohitajia kula na kunywa, yudriku ni'matallahi alayhi bi an razaqahu wa kafahu, hapo ataikumbuka neema ya Allah juu yake kuwa Allah amempa riziki na akamtosheleza. Sababu wakati mwingine mwanadamu hujisahau, sababu zile neema mashallah ni nyingi zamfuata, kwa akajisahau mpaka akawa aona ni jambo la kawaida kwake yeye, akiamka asubuhi ana kile anachotaka iwala, ikifika wakati wa ghadaa chakula cha mchana ala anachokitaka, ikifika jioni ala asha chakula cha jioni anachokitaka. Akawa maisha yake yameishi hivi mpaka akaona ni jambo lake la kawaida, hahisi ile neema Allah aliyompa. Lakini akiikosa ile neema pale akumbuka kuwa kweli mimi nilikuwa katika neema. Kwa hiyo ikawa itampelekea yeye katika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hii aliyompa. Kuna faida za kiafya katika kufunga, kupumzisha lile tumbo kutokamana na kusaga kila wakati, kawa lile tumbo litapumzika kidogo, sio kila saa mwili wala tu wala tu. Na hili pia lina hatari yake. Sasa hivi ukitizama ulimwenguni utakuta malalamishi yamekuwa mengi ya maradhi ya kila aina, na chanzo cha maradhi mengi yanayotajwa utakuta ni katika nini? Kula na kunywa. Na lau kama watu wangeifanyia kazi sehemu katika hii aya, wakulu washrabu wala tusrifu, kwa kweli hii aya ndiyo kuna kila aina ya ni tiba ya kila aina ya maradhi. Kula, kunywa, usipite mipaka, usifanye israfu. Ukatazwa kula na kunywa, lakini usipite mipaka. Kwa hiyo katika kile kinachosaidia pia ni jambo la nini? La somo. Kusaidia wewe sana katika kupunguza mengi katika maradhi. Somo ina siha ndani yake na faida nyingi na nyingi na nyingi ambazo wanaovyoni wataja. Kama tulivyotaja, zitataja baadhi ya mifano tu, mengine utatafuta wewe mwanafunzi. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala, yalzamu kulla muslimin mukallafin qadirin. Yalzamu kulla muslimin mukallafin qadirin. ذكر المؤلف هنا شروط وجوب صوم رمضان. Katika sehemu hii mwandishi rahimahullah ataja masharti ya kuwajibika mtu kufunga mwezi wa Ramadhani, wa hiya thalathatu shurut. Na masharti yenyewe aliyotaja hapa ni mangapi? Matatu. Masharti matatu. Sharti la kwanza al-Islam, ni kwa yule anayefanya ile ibada awe ni Muislamu. Fala yajibu sawmu ala al-kafiri hala kufrihi. Kwa hivyo haiwi wajib somo kwa kafiri katika hali ya kufuru yake, bimaana kabla hajakuwa Muislamu haiwi wajib somo juu yake, bali yajibu alayhi an yuslima wa yasuma, bali wajibu juu yake kitaka kufunga mwanzo afanye nini? Asilimu. Akisha silimu kisha ndio atafanya nini? Atafunga. Wala yulzamu bilqada'i ba'da islamihi, na kadhalika halazimishwi kulipa ile miaka ambayo hakufunga baada ya kusilimu.
Haambiwi sasa kwa vile umesilimu una miaka mingapi? Miaka 30 umesilimu. Kwa kuanzia ubaleghe mpaka sasa Ramadhani 15 hizi lazima uzilipe. La, haambiwi hivyo. Liqaulihi ta'ala qul lilladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Kwa wakikomeka kutokamana na ukafiri, ile kufuru walikuwa nao, wakaingia katika Uislamu, basi watasamehewa yale yote yaliyopita huko nyuma, wasamehewa kila kitu. Na dalili ya kutokubaliwa amali za asiyekuwa Muislamu, الدليل على عدم قبول أعمال الكافر حال كفره, wakati akiwa katika kufuru kwa hakubaliwi amali zake, kaulu ta'ala wama mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa birasulihi. Hakuna kilichozuia wao wasikubaliwe kile wanachokitoa isipokuwa wamkufuru Allah na mtume wake. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura, itakuwa ni kama vumbi lililopigwa na upepo, hakuna chochote utakachokipata mbele ya Allah. Kwa sharti la kwanza ni al-Islam, lazima anifunga awe ni Muislamu. Sharti la pili alilolitaja at-taklif, yalzamu kulla muslimin mukallafin at-taklif. Mtu ili awe ni mukallaf, ambaye huyu ni mukallaf, wayatahaqqaqu biijtima'i al-bulughi wal-aqli, hivi vitu viwili vikusanyika, huyu mtu ni mukallaf. La kwanza al-bulugh, awe amebaleghe. La pili ni al-aql, awe na akili timamu. Kwa mtu yoyote aliyekusanya haya mambo mawili, bimaana ni balighun aqilun, tayari huyu ashakuwa aitwa nani? Mukallaf. Kwa at-taklif yatahaqqaqu biijtima'i al-bulughi wal-aql. ودليل اشتراطه، دليل يكون الشرط mtu ni mukallaf, قول النبي صلى الله عليه وسلم رفع القلم عن ثلاثة، kalamu imenyanyuliwa kutokamana na watu watatu, bimaana hawa watatu hawaandikiwi dhambi. Ani naimi hatta yastayqidh, aliyelala mpaka atakapoamka. Kwa aliyelala hanasibishiwi amali wala halazimishwi kufanya, anlala. Wa ani saghiri hatta yakbur, na mtoto mdogo mpaka akue, kisha baleghe pale ndio mukallaf. Wa anil majnuni hatta yaqil au yafiq, na kwa yule mwenye wazimu mpaka atakapokuwa na akili timamu. Kwa hii ni dalili ya kuwa jambo la at-taklif ni shart katika masharti ya mtu kulazimishwa kufanya ibada. Sharti la tatu alilolitaja al-qudra, sema hapa yalzamu kulla muslimin mukallafin qadirin. Sharti la tatu ni al-qudra. Fala yajibu sawmu ala al-ajiz, kwa si wajib saum kwa yule ambaye hawezi kuifunga. Sio wajib somo kwa ambaye hawezi kuifunga ile somo. Sasa hapa napenda nizungumzie masail yanayofungamana na suala la al-ajiz, huyo ambaye hawezi kufunga. Nisikilizeni makini hapa. Fa in kana al-ajzu qari'an, ikiwa ile ajiz, kule kutoweza kufunga kumeingia katikati tu pale, si jambo ambalo limekaa na kudumu, ni jambo ambalo limekuja. Wajaba ala man ubiha lahu al-fitr bisababihi an yaqdiyahu. Wajaba ala man ubiha lahu al-fitr bisababihi an yaqdiyahu, itawajibika kwa yule aliyehalalishiwa kula katika mchana wa Ramadhani kwa sababu ile iliyoingia ikamzuia kufunga, awe atailipa ile siku. Kwa mfano, Amefunga mwezi wa Ramadhani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, akapatwa na maradhi ya malaria yakamzidia sana, ikabidi aende hospitali akatibiwa, akapewa vidonge ale. Kwa hizi dawa utakula siku kadha kadha kadha. Kwa hapa kile kilichokuwa ni sababu ya yeye kuwa na ajizi ya kuweza kutoweza kufunga nini, ni kitu kimeingilia katikati, si kitu kitabakia na kudumu. Kwa huyu ataambiwa afanye nini? Ale. Kwa sheria imemruhusu yeye kula, lakini atalipa zile siku alizofanya nini, alizokula. Umeelewa hapa? Umeelewa vizuri? Tayeb. Wa in kana daiman, ama ikiwa ile ajizi imempata ni ya kudumu, wa in kana daiman wajaba alayhi badala siyami an yut'ima an kulli yawmin miskinan, itawajibika kwake yeye huyu ambaye amepatwa na ajizi la kudumu. Bimaana kwa mfano amepatwa na maradhi ambayo haruhusiwi kufunga, akifunga atajizidishia maradhi juu ya yale maradhi aliyokuwa nayo, au pengine hawezi kabisa. Kuna baadhi ya maradhi ambayo mtu hawezi kufunga, ndio kabisa hawezi tena kufunga. Afana Allahu wa iyyakum. Kwa katika hali kama hii atalisha katika kila siku moja aliyoacha maskini mmoja. Katika kila siku aliyoacha atalisha maskini mmoja. Sasa tumezungumzia hali ya kwanza na tumezungumzia hali ya pili. Kuna ajz ambayo ni tariq, yaingilia katikati kisha uondoka, na kuna ajz ambayo ni ya kudumu. Tumeeleza hukumu ya kwanza na ya pili. Sasa tueleze dalili zake ni nini. Wa dalilu alhalati alula, dalili ya ile hali ya kwanza. Hali ya kwanza ni ipi tumetaja kwako wewe? Ya kwanza tutaja nini? Ile ajizi ambayo haidumu, sio imeingia tu alafu itaondoka. Dalili yake qauluhu ta'ala, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Kwa hapa kukatajwa ajizi ya kwanza nini? Maradhi. Ya pili imetajwa nini? Safari. Basi hule ambaye atakuwa ni mgonjwa, patwa na maradhi au yuko katika safari, basi atalipa katika masiku mengine, yani baada ya Ramadhani. ووجه الدلالة من الآية أن الله رخص للمريض والمسافر في ترك صيام رمضان على أن يصوم مكانها أياما أخرى من سائر السنة. وجه الدلالة katika hii aya ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amempa ruhusa mgonjwa na msafiri katika kuacha kufunga mwezi wa Ramadhani, lakini akamwambia ni juu yake afunge sehemu ya kila siku aliyoiacha kwa hizi sababu zilizompata katikati ya Ramadhani, afunge katika kila siku moja aliyoacha siku moja baada ya nini? Baada ya Ramadhani katika ule mwaka. Ana mwaka mzima wa kuweza kulipa. Fa'iddatun min ayamin ukhra, alipe. Kwa hii ndiyo dalili ya ile hali ya kwanza tuliyotaja, al-ajzu at-tariq, ajizi ambao huingia kisha ikaondoka. Wadalilu ala alhalati athaniya, na dalili ya hii hali ya pili nitamalizia kisha tuadhini basi, kisha nifungue mlango wa maswali, tumalizia hapa. Wadalilu ala alhalati athaniya وهي إذا ما كان العجز دائما، ليجيز يكدوم. قوله تعالى وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. وكان هذا في أول الأمر. Mwanzo katika kufaradhisha somo walikuwa wana khiari, bimaana anayetaka atafunga na asiyetaka atalisha maskini badala ya kufunga. Yule ambaye ana uwezo wa kufunga lakini akawacha kufunga atalisha maskini. Hii ilikuwa ni mwanzo wa faradhi ya somo.
Kabla ya kuwajibishwa watu wote kufunga, ilikuwa mwanzo ni khiari. Man raghiba 'an siyam jaza lahu an yut'ima 'an kulli yawmin miskinan. Ilikuwa mwanzo yule ambaye hataki kufunga basi atalisha maskini mmoja katika kila siku. Thumma nusikhat biwujubi as-sawmi 'ala al-qadirin, kisha hii hukumu ikafutwa ikawajibishwa sasa somo kwa kila ambaye waweza kufunga. Wastadalla biha Ibn Abbas radiyallahu anhuma ala anna ash-shaykha والشيخة إذا كانا لا يطيقان الصيام أطعما عن كل يوم مسكينا. Ibn Abbas akasema katika hii aya ni kweli imefutwa hukumu kwa yule aliye na uwezo kuacha kufunga kisha kulisha, lakini hii hukumu ikabakia kwa mkongwe, awe ni mwanamume au mwanamke aliyekuwa mzee hawezi tena kufunga, alishe katika kila siku moja anayoiacha maskini. لأن الله جل جلاله جعل الإطعام عديلا للصيام. Sababu hapa katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala amejalia somo ni sawa sawa na nini? Amejalia kulisha ni sawa sawa na somo. Kwa yule ambaye hawezi kabisa kufunga atalisha katika kila siku moja anayoiacha maskini. Umeeleweka kwa maneno sahali kama hayo, sio? Kwa hiyo leo nafupisha darsa. Mwanzo kabisa tumeingia katika taarifu ya siyam. Siyam ni kitu gani katika lugha na sheria? Kisha tukazungumzia hukumu siyami shahri Ramadhan, hukumu ya kufunga mwezi wa Ramadhan. Kisha tukazungumzia hikmatu mashru'iyyati as-sawm au siyam, hikma ya kufaradhishwa ibada ya somo mwezi wa Ramadhan. Kisha tukamalizia kuzungumzia shurutu wujubi somi Ramadhan, masharti ambayo ni lazima yapatikane ili kuwajibikiwa mtu kufunga mwezi wa Ramadhan. Naktafi bihadha, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fik.